Bana, kama unakumbuka vizuri Ben Peace, Benpol ya kusema kuwa kama ikitokea anataka kufanya kazi kwenye lebo ya msanii basi atakuwa tayari kuwa chini ya Farid Kubanda Fid Q. Asa designer tumempata Fid Q mwenyewe anaongelea swala zima la Ben Peace kumchagua kumtaja kuwa anaweza kusimamia kazi zake na mziki wake na vitu kama hivyo kupitia 255.
Nafikiri Benpol ongea kauli kwa sababu nimekuwa nikimpa maoni ambayo ya kutoka moyoni kabisa, sijawahi kumuigizia hata siku moja. Nafikiri hata ile Moyo Mashine mpaka anakuja ku direct ile video na kila kitu, alinitumia kama mtu ambaye anamwamini. Ananiamini kivipi? Ananiamini kwa sababu yeye ni mwimbaji, lakini nimuintroduce kwa waimbaji wengi sana ambao yeye hakuwahi kujua. Alafu kila ambaye namuintroduce anadai kwamba alikuwa mkali, sijui umeelewa bana, Ben msikize huyu, sikiza hii, sikiza hii. Alafu baadaye akagundua kwamba karibia wote nilio introduce wote wakali na wote wana unyama wao. Kwa hiyo akasema kwamba kwa sababu kama jamaa anawajua hawa watu, alafu mimi sikuwahi kuwajua, atakuwa na sikio huyu na kuweza kuchagua ngoma, nikimtumia hata nne anichagulie moja inayofaa kutoka. Akanitumia ngoma zake nne, nikamrudia baada ya siku mbili, niko zangu Ulaya. Unajua mambo ya kule busy nini, time is money. Samani, lakini kama atakuwa nimekukera, samani sana. Nikamtumia baada ya siku mbili, nikamwambia kwamba mimi nafikiria ngoma inayotakiwa kutoka hapa ni hii Moyo Mashine. Akaniuliza kwa nini itoke? Nikamwambia kwa sababu hii kwanza ni catchy, alafu ni ngoma fulani ambayo itadumu, kitu ambacho ni kigumu sana. Unajua it's easy kutengeneza catchy song, lakini kudumu, yani siwe bubblegum ni kitu kigumu. Sijui umeelewa vizuri. Naposema catchy afu bubblegum, namaanisha kwamba kuna ngoma nyingi sana zilishaiti zamani. Nikupigia saa hizo unakereka, wewe toa, weka hii, toa. Jua hiyo ilikuwa ni bubblegum. Lakini Moyo Mashine sio bubblegum, kwa sababu Moyo Mashine ni mziki kabisa ambao umewekwa katika mpangilio sahihi.